Of female genital mutilation in Maasailand are now fighting back against the fear, shame and silence that comes with the cut. The survivors have turned to support groups that are not only counseling them, but also providing financial literacy to enable them pick up the pieces of their lives that were once shattered when they underwent the cut. Brenda Wanga reports on these anti-FGM champions and how they're changing the narrative in this community that once revered FGM.
In the heart of Suswa, where the sun scorches the earth and the hills provide little shade against the vagaries of the weather, a revolution is brewing. At the helm of that steady change is Stacy Nasinkoi. At 29, she carries the grace of a woman who has reclaimed her narrative, but her journey to this turning point began in blood and betrayal.
Mimi nilikuwa darasa la tano na nikafanyiwa ukeketaji, na kwa maisha yangu ilikuwa kitu ya uchungu sana. Mpaka sasa hivi bado nakumbuka. Sababu kwa mila, wakati ukifanyiwa ukeketaji, wanaambia msichana amka, sasa umekuwa mama. Mama anaamka anaenda kufanya mambo ya wamama. Mama anaamka, ukiamka kama mama unaenda kufanya vitendo ya mama. Na ndio nikapata mtoto nikiwa na miaka 15. Mtoto wangu wa kwanza. Nikatoka shule na nikapitia maisha magumu sana.
The cut was more than a physical wound, it was a thief. It stole Stacy's dream of medicine and thrust the teenager she was into the heavy duty of premature womanhood.
Nilikuwa nataka kuwa daktari na sikuweza kuwa. Tena madhara ingine, wakati huwa tunajifungua, mimi sasa kama mimi sitaweza kujisaidia hata kufua nguo, kwa sababu mgongo wangu ulikuwa tampered with wakati nilikuwa nashikwa na nguvu kufanyiwa ukeketaji. Sasa unaona sasa hiyo madhara ya pia kiafya sio mzuri.
Stacy is not alone. In this compound, the Naritoi Women Group gathers. Rachel, just like Stacy, was ambushed for the cut when she was in primary school.
I was just but young. Na niliona tu wazazi wangu wameandaa karamu nzuri hivyo, na tulikuwa wengi, tulikuwa wasichana kama wanne. Najua boma ingine neighbor walikuwa wamepitia, so hata wewe ungetoroka kwa sababu ulikuwa unaambiwa huwezi kuwa mke. Sasa sisi tulikuwa tuna believe by then you have to pass such a right.
She's now a member of the Naritoi Survivors Group. On this day, these survivors turned warriors are holding their meeting at her place under the supportive watch of her husband, who undertook to finance her education to college level. Rachel had lofty dreams of turning her talent in athletics into a career.
Shahada yenyewe ningekuwa nayo, ningekuwa nimeonekana kwa runinga. Faith Kipyegon mwingine wa Suswa angekuwa anaonekana, lakini wapi? Yeah, ningekuwa naonekana pia mimi nimebeba bendera ya Kenya, nafurahia. Yeah, nabeba sasa bendera ya kusema no ukeketaji, tuendeleze, tu adapt yenye imekuja sasa.
Through table banking, they have found financial independence, but their savings serve a dual purpose. They are a war chest for rescue missions.
Kama wamama tukakuwa na table banking kidogo kidogo na tu savings twetu, tukaanza kufungulia wamama hata widows, saa zingine tunawajengea hata manyumba. Wale wenye wako chini kabisa widows tunawajengea manyumba, tunawafungulia tu biashara kidogo kidogo. Ndio hata si lazima huyu mama apate ile token ndio akuja aenda fight huyo msichana. Anaweza kwa sababu ako na kabiashara yake kidogo.
The battle is far from over. While the national average drops, the practice is retreating into the shadows, medicalized by rogue doctors or smuggled across borders.
Sisi tunataka kuona ya kwamba kufikia mwaka wa 2030 tumefikisha sufuri kwa wasichana wadogo, kusikuwe na any incidences ya FGM kwa wasichana wa.
The wind in Suswa is changing. The elders have made their declaration and the survivors have found their strength. For Stacy's and Rachel's girls, the blade will remain a story of the past. Silence was once their only shield. But today, these women have found their voices and they're using them to break a centuries-long tradition that kept girls on the back hill. They're saying that they will turn their scars into badges of courage and ensure that the girls they now raise will not have to go through the cut like themselves. They say that tradition ends with them. Brenda Wanga, Citizen TV in Suswa, Narok County.